Niambie.
So beautiful.
Asante. Nashukuru. Niambie. Uko unaenda?
Nashukuru. Kuna kitu nilitamani kununua dukani, lakini
Mm.
baada ya kuona kama vile nimesahau.
Ukaamua kunisimamisha.
Ndio mara ya kwanza nakuona hapa mtaani, lakini
Mbona mimi nakuonaga mara kibao sana. Unatoka getini kule. Nakuonaga unapita pita hapo. Hii nahisi leo kama sio mara tatu mara nne tunaonana.
okay.
Niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Tekla.
Nataka nipate nao nafasi nipate kusema nawe kidogo. Oh mama, asante.
Karibu blaza.
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Mungu ni mwema. Nitapata maji ya kunywa iwe lita 1
Eh, maji ya kunywa unapata. Eh, utapata.
Pamoja na yogurt. Nadhani hivyo vinatosha.
Inatosha. Ya shemeji ni yogurt.
Mambo yao haya
Eh? Ndio vitu vyao hivi.
ndio vitu vyao hivyo, napenda kunyonya nyonya na kulambaramba.
Eh, strawberry au vanilla?
Hapo sana nishasahau alitaka nini. Kwani wanapendelea nini? Strawberry, vanilla?
Wanapendeleaga strawberry.
Basi hiyo hiyo.
Eh, tuwape strawberry.
Yes.
Oh Susanna, I hope happy now. I see you fixing on down, we just bones. Susanna, I hope happy now. I see you change skin color. You hair longer now. Nakuona Paris, hapo kando ya Champs-Élysées.
Piga tena. Mido. Piga moja, mbili, tatu, tano. Yes. J Shata. Hapana. Unaziona hizi nyuzi? Hakikisha vidole vyako vinaweza kuzihesabu vyema nyuzi. Mtu anayekusikiliza kabla Oliver hajaanza kuimba, mtu anapita kabisa, ndo linaanza kupigwa lile gitaa, anajua kabisa ile ni nyimbo ya Oliver Mtukudzi. Nini kinafanyika? Ni logo au ni muri tayari ambao kashauweka ndani ya mioyo ya watu, yaani kana kwamba mtu akisikia yo Oliver Mtukudzi hivi, unanielewa vizuri? Natamani nione unapopiga kitu ibaki logo kama hivyo. Sitamani kuona kwamba una na kuita mwanamuziki kwa sababu tu unaweza kuongea. Muziki wa sasa hivi mtu yeyote anaweza kuzungumza na kamikisiwa kwenye producers na nini, kwa sababu mitandao, teknolojia ni kubwa na kaonekana mimba. Lakini je, tutakapomleta kwenye live, tutamuona huyo mtu? Tutakapoandaa tamasha lenye live, tutakuona? Hao ndio utasema ah, vyombo vinasumbua. Tutawarushia lawama watu wa system music. Nahitaji ni kuone kwamba okay, vyombo vimesumbua, tunawaambia zima, tunapiga gita letu, tunapiga kinanda chetu, mtu anasikiliza kabisa kuna mziki huko hapa, yupo msanii mahali hapa. Hem, nipigie nyimbo ya Oliver Mtukudzi alafu tuone unaweza kufanya nini.
Unaona unavyozikosea? Sio, unanielewa? Ipiga alafu imba. Ile Nelia, Nelia, love. Unanielewa? Eh? Piga alafu imba.
Nelia, Delia, oh, uzawore moyo ganilia, mwalianewe, uzawore moyo ganilia, mwalianewe, mwalianewe ganilia, mwalianewe, kuvilo nemuruli nechani, shinora moyo we mujinga, uzawore moyo ganilia, mwalianewe, uzawore moyo ganilia, mwalianewe, mwalianewe ganilia, mwalianewe, mwalianewe ganilia, mwalianewe. Anunazi wano bakwasendabwa kugara zindiri, uzawore moyo ganilia, mwalianewe, uzawore moyo ganilia, mwalianewe.
Oh! Naomba simama. Mido. Yaani umenifanya nashangaa. Wiki moja unaweza kufanya kitu kama hiki? Oh my God. Ui, mbona unajifanya najisikia la namna hii? Yaani unapiga mziki ambao wiki moja umepanda kwa kiwango kiasi hiki. Mwezi nina uwezo wa kuambia twende American Got Talent. Nakwambia Mido, twende American Got Talent. Na kukalisha hapa, kitu kinawekwa hapa, unapiga gitaa, unaimba. Dunia inajua kipo kipaji mahali hapa. Yaani kuna namna mtu anaimba, Mungu anajitukuza mwenyewe kwamba okay, kuna kiumbe nimeweka duniani. Yupo mtoto wangu duniani. Mungu anajitukuza kupitia wewe. Mziki ni hii kitu unayoifanya hapa. Yaani kana kwamba wakizima haya maspika hapa, Mido himba, mtu anausikia mziki, anafeel mziki, anaona kabisa niko ndani ya mziki. Unaona haya maspika? Unaona alivyo? Hakuna haya bila hiki. Yaani bila hizi news, bila hiyo tone, hakuna speaker inasikika nini? Mfano, sasa hivi tumezima, lakini unaimba tunasikiliza. Vipi? Tusipoweka maneno yetu zitasikika? Maana kwamba sisi speaker zinatutegemea, sio sisi tunazitegemea. Unanielewa vizuri Mido? Hem, nipigie natamani. Nipigie nyimbo yoyote ya Saida Karoli. Ikusudi tuone, je, tunapompeleka huyu mtu kwenye kacha anaweza? Ah, iloko Mido. No. Oish, ndo sina hela. Emu acha Mido, usinifanyie hivyo. Leo umeamua kunivuruga. Shemeji.
Hey.
Watu wanasemaga kwamba ili upate dhahabu lazima uchimbe, lakini ya kwako iko juu ya mchanga.
Asante shemeji yangu.
Unaona huyu kijana?
Ni watu imara tu wanaweza kuona kitu kiko ndani yake. Usikubali kumpoteza.
Yaani na wala yani sihitaji kufanya kosa kama hilo, na ndio maana nimemtoa nyumbani, nimemleta mazoezini. Naogopa ataniibia shemeji yangu.
Yes. Bidhaa yoyote yenye thamani hulindwa kwa nguvu zote na akili zote. Hili ndio bidhaa.
Sawa shemeji yangu.
Basi mimi ndo na kikao na mtu fulani maeneo, nadhani kwa leo tuishie hapa. Lakini umekonga moyo wangu. Leo umefanya vyema sana. Ila kuna mambo machache tunaweza kuambia. Mziki, kuna watu wengi ambao wana vipaji sana. Ukimsikia anaimba anasema oh my god, nani kashikilia nafasi yake? Nani kashikilia kipaji chake? Lakini hawatoki, hawafahamiki na muziki hawalipi ama kipaji hakiwalipi. Na sio kwenye muziki, ni kwenye aina nyingi za vipaji. Unajua tatizo ni nini? Watu wengi wanafeli katika sehemu kuu tatu. Moja, nidhamu. Nidhamu ikiwa mbovu, kipaji hakikusaidii chochote. Wewe nidhamu unayo Mido, naamini hautobadilika, utabaki hivi hivi. Kitu cha pili, uvivu. Watu wengi ni wavivu na hawaheshimu muda. Yaani akishajua ana kipaji anavimba, njoo muda mazoezi saa fulani afiki, njoo kwenye show muda fulani afiki, anakuwa mvivu, kipaji kimekufa. Kitu cha tatu, mtu wa kumshika mkono. Nani amshike mkono yule mtu, kitu kilicho ndani yake kiweze kuonekana kwenye jamii, kiweze kusafiri, kiweze kufika. Huyo ndo mtu mgumu mno kumpata. Lakini mimi niko tayari kukupata, niko tayari kuwa na wewe, niko tayari kuunga mkono. Labda nikuulize, kuna chochote unatamani kuniambia?
Kikubwa mimi tu niseme ya kwamba nikushukuru sana kwa sababu umefanyika baraka sana, kwa sababu ni ngumu sana kupata watu sahihi ambao wanaweza kusapoti kitu cha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia naomba tu Mungu azidi kukupa moyo wa upendo ili uzidi kubarikiwa, ili na mimi nizidi kufanikiwa zaidi pamoja mimi na mke wangu, kwa sababu ulikotutoa ni siri ambayo najua mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Ni manyunyu ya furaha ndani ya moyo wangu kunihakikishia kwamba hautoniangusha na utaendelea kupambana. Can go eat tomorrow. Say next. Shem.
Hey.
Hakikisha nakula vizuri na shiba.
Usijali, kesho tutawahi, nitamleta mazoezini mapema kabisa.
Sawa.
Haya, sawa.
Haya, msahau simu yenu. Haya Mido.
Okay.
Mbona siku njema.
Basi haina shida.
Ah.
Mungu akipenda. Sasa na hiki kiti.
No, nacho kine nisaidie kuweka pale.
Okay.
Haya shemeji, bye.
Ah, bye.
Haya sawa.
Hakikisha anakula pamoja na kula eh?
Usijali shemeji yangu.
Haya. Tekla, tekla, hey. Nani?
Mie.
Nani?
Fungua utanijua.
Poa Tekla.
Mzima.
Afya.
Nakumisi.
Asante, nimekusikia. Umepajuaje hapa nyumbani kwangu?
Amna, mimi nakaa mtaa wa pili hapo sio mbali. Nikasema sijui nije kuangalia.
Kweli?
Kweli.
Kwa maana kwamba siku zote wananijua.
Na kwa sababu nakuonaga.
Wanajua na wapi naishi.
Nakuonaga mara unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, nikasema ingekuwa nzuri nije kuona.
Oh, yaani hawezi kuamini.
Mimi juzi hivi asubuhi, ile asubuhi tunakutana ndo nikaona ndo mara ya kwanza kukuona, na ulipopanda bajaji ukaondoka, kabla hata kunipa namba ya simu nikajua ndo mara ya mwisho kuonana pia.
Na kwa sababu mimi nakuonaga mara kibao sana.
Na sikujua kama unakaa mtaani.
Bana tuingie ndani.
Ah, karibu.
Okay.
Napenda nipate lau nafasi nipate mfano.
Mbona unakaa nyumba kubwa hii peke yako, hamna watoto, hamna nini, wala hata kabebi? Kwa nini?
Ni,
No, umetulia tu.
yes, mimi ni muumini sana wa kupumzika na kuwa mwenyewe.
Sio kwa nyumba kubwa hii jamani, kweli?
Naweza nikawa sina chochote, lakini hapa nilikuwa na kufikiria sana wewe. Kwa hiyo nikawa najaribu kutunga nyimbo inayohusiana na wewe. Tekla.
Oh, ila nashukuru. Ila na una rangi nzuri. Naipenda rangi yako.
Nashukuru. Hawezi kuamini kwamba tulipoonana tu nilipokuona pap nasikia moyo unaenda kasi sana. Nasema sichezee nafasi. Ndio nikakuita ili na kusalimia tu, tunazungumza na mtajia jina lako. Maana inafika bajaji muda huo afu unapanda unaondoka. Nikaikimbiza hii bajaji nione kama nitaweza kupata namba ya simu, lakini ikaniacha. Ilininoa vibaya mno.
Okay.
Sikujua, yani hata mlangoni uliponiambia kwamba ni jirani yangu, kwa hiyo najua ninapopaishi. Why? Yani sikujua kama kweli unajua ninapoishi.
Amna, nakuwa nakuonaga tu hivyo, mara ukitoka ukiingia hivyo. Nikasema siku moja na wish niende hata nikamuone anapokaa, anaishi na nani. Sababu nakuonaga mara kibao, mara peke yako peke yako.
Ah, karibu sana. Na basi umefika muda mzuri, nadhani nilikuwa najiandaa kwenda kupika, basi nikapika tupate chakula.
Asante.
Na leo kwa sababu nimefika, naomba niingie jikoni nikupikie chakula.
No, mimi nataka kwanza nipate maji. Nataka maji.
Maji,
Sababu sipendagi kula kula.
upenda maji.
Nataka maji. Sana sana maji.
Tumpase hae yumuskurae tumuneganegya sapenedikae abito meradi jage na sotae kya karu hai yumuskurae tumuneganegya sapenedikae abito meradi jage na sotae kya karu hai kuchi kuchi hotae kya karu hai kuchi kuchi hotae. Delia, Delia, oh, uzawore moyo ganilia mwalianewe, uzawore moyo ganilia mwalianewe, mwalianewe ganilia mwalianewe, kuvilwa nemuruli nechai shinora moyo we mujinga uzawore moyo ganilia mwalianewe.
Tumia muda mrefu.
Jua, hii ni nyumba ya bachelor by the way, kwa hiyo kama unaweza kaangalia gasi ya kwanza kutachafua.
Oh, nikwambie kitu.
Mm.
Nasikia njaa. Ila mimi nina hamu ya ndizi. Nataka ndizi.
Kwa hapa ndani ndizi sina, kwa hiyo mtori ni ngumu kupata, lakini na nyama na tambi. Nadhani ungetamani nipikeje labda? Na nyama ndani na tambi.
Nini? Rosti na nyama pembeni Tambi.
Na tambi.
Kama inawezekana basi hata kijuisi kidogo cha uchokozi.
Mke wangu, kama nilivyokuhakikishia, nadhani tayari ushafika kwa beach na tayari tunamuonea samaki.
Mimi mwenyewe naona samaki mzuri, natamani kumla, nionje ladha yake. Sijai kula samaki wa stray sana.
Watamu eh?
Ni pazuri, nimepapenda kikweli. Pana upepo mzuri, chakula chao vizuri, wahudumu hapa wako vizuri, wako na care nzuri, yaani wanawapokea wateja vizuri. Miogo ndo siseme, umerudisha kwetu Tabora. Ameongeza na udambwi udambwi, unazidi kuwa mtamu. Nimependa pazuri, mpenzi wangu. Sijui kwa nini hujanileta mapema siku zote.
Naweza kufanya kitu cha namna hii ndani ya mkoa wa Kagera miaka 3 mbele. Yeah. Kitakuwa kwa ukubwa zaidi ya hivi, kitakuwa kwenye uzuri zaidi ya hivi, na nina hakika utasimamia na utaniunga mkono.
Kitu gani kimekufanya ufikirie hivyo? Utafanya miogo hivi hivi au utabadilisha?
Mkoa wa Kagera umebarikiwa kwa sababu ninaamini kwenye nature. Mkoa wa Kagera umebarikiwa miogo, ndizi za kuchomwa, gonja, lakini samaki tutakuwa na samaki sangara pamoja na sato.
Mbona hujasema na senene?
Sanene zitakuwepo. Asante kwema. Karibu tule.
Asante. Karibu chakula.
Haya. Watu watakuwa na nature, yani mtu akifika pale atafeel taste of Bukoba.
Ya haya. Itapendeza.
Na mimi utaniunga mkono.
Natamani kuliona hilo. Mungu atujalie uzima, tufike, nilishuhudie na nitaisimamia vizuri mimi mwenyewe. Siwezi kukosa.
Kweli eh?
Labda unikimbie, unisaliti.
Nitakusaidia wakati nakuwa nishakuoa.
Kwani ukinioa ndo utashindwa kunisaliti?
No. Kuna wakati na nikikutazama najiona ni mtu mwenye bahati sana. Hata hiyo ikipigwa ngoma kwamba ndoa zote zinafutwa, tunaanza kuoa upya, bado nitakuoa wewe.
Kweli?
Ni neno ambalo kila siku natamani nilirudie.
Yeah. Oh, na, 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 na. Oh, leo ni siku special na yanena yote loko ndani ya moyo wangu, misa mchoyo wa fadhila baby. Kwangu upo peke yako, siwezi kuruhusu mwingine ingilie kitu chochote kinachonihusu mimi na wewe. Upendo wako unaniongezea bidii ya kazi, mfano wa mama mzazi, hauna mambo ya kizamani, eti paka pesa ndo nipende. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wa kwako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Haufanani nao, haufanani nao, yeah, haufanani nao, my love, my love, my love, haufanani nao, yeah. Oh na na na, yeah.
Acha siwezi wataja jina, naogopa takuwa nawapa kiki kwenye mtandao, wakitrendi watatoka, ila naona kama hilo halikuhusu. Sogea karibu basi nikubusu, tuenjoy. You are my superwoman. Hey! Yeah. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu. Mimi wa kwako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu. Mimi wako peke yako, hata siku moja.
Nelia, Delia, oh, uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, mwaliyanewe. Kuvilwa nemurune chani, shinora moyo we mujinga, uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, mwaliyanewe. Anunazi wano bakwasendabwa, kugara zebelele, uzawore moyo.
Unaona unavyozikosea? Sio, unanielewa? Ipige alafu imba. Ile Nelia, Nelia, unanielewa eh? Piga alafu imba.
Nelia, Delia, oh, uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, mwaliyanewe. Kuvilwa nemurune chani, shinora moyo we mujinga, uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia,
Unaona unavyozikosea? Sio, unanielewa? Ipige alafu imba. Ile Nelia, Nelia, unanielewa eh? Piga alafu imba.
Nelia, Delia, oh, uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganilia, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganilia, Kuvilwa nemuruli nechari shinora moyo we mujinga uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawore moyo ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe. Anunaziwano bakwasendabwa ugarazimbiri uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawo Nelia Delia oh, uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawore moyo ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe kuvilwa nemuruli nechari shinora moyo we mujinga uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawore moyo ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe. Anunaziwano bakwasendabwa Nelia Delia oh, uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawore moyo ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe kuvilwa nemuruli nechari shinora moyo we mujinga uzawore moyo ganiria mwaliyanewe uzawore moyo ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe mwaliyanewe ganiria mwaliyanewe. Anunaziwano bakwasendabwa. Tumpase haye yumuskurae tumuneganegya sapenedikae abitomeradi.
Mido, umepiga vizuri sana. Umeonyesha kwamba kuna kitu ambacho ni bora zaidi. Jana ulipotoka hapa nilikuona ukiwa bora, lakini hapa sasa hivi naona umekuwa bora pia. Naweza kunipigia Suzana?
Ya, naweza.
Tulia kwanza. Mbona kama unanibaka? Yaani umeiwahi sana. Mbona kama nimemwaga maji kwenye mteremko hivi?
Kwa sababu nimefanyia mazoezi.
Yeah, umefanyia mazoezi? Maana kama umebeti akili yangu kwamba nini nitahitaji kesho.
Hapana, hii nyimbo imenivutia pale uliposema kwamba mwanamke tabia, nikamwimbia mke wangu kwamba mwanamke tabia, alafu mwanaume hisia, pesa ni majaliwa, alafu mwanamke tabia, shepu ni majaliwa. Ile ndio nilipenda pale, ikabidi nijifunze huo wimbo kwa sababu anapenda kumwimbia mke wangu.
Okay? Niimbie. Niimbie tusikie. Hebu niimbie tuone.
Oh Susanna, I hope you happy now. I see you flexing on down with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color. You hair longer now. Nakuona Paris, hapo kando ya Champs-Élysées, ukitesa na kamili yeye none wa business. And I see you in London, Silicon yo bamba. Yeah.
Oh my God. Mido. Yaani kuna namna unafanya vitu mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Una kipaji ambacho kwenye Biblia kuna mtu alipiga mziki, mfalme akainuka akacheza mpaka nguo zikavuka. Ndo picha unaoniletea wewe. Ndo picha unaoniletea Mido.
Jamani, hata kama ni kufurahi, sio kwa kufurahi huko. Ukimpiga hebu basi jaribu kumpiga taratibu, yaani hadi nashtuka.
Oh, sorry, kumbe nilikupiga. Medadi, medadi. Ah. Emni. Nipigie kuchikuchi ya Kihindi.
Hiyo sijaishika,
Unasema?
sijaifanya mazoezi.
Mido. Hivi tupo kwenye show kama tunakuja kuimba kitu ambacho tunakijua. Kwamba unakuja na nyimbo yako, yani kwamba unakuja na nyimbo yako ambayo tunatakiwa kuja kuifanyia mazoezi hapa. Nini maana mazoezi? Nini maana kujifunza? Nisikilize. Sijui. Hapana. Mwalimu Mangi alisema ni maneno ya kipumbavu na ya kijinga. Lakini Ruge Mutahaba akasema fursa ni sawa na embe. Wakati wewe unasubiri ziive ndo wangue ule, wenzako wanaangua zikiwa mbichi na wanakula kwa chumvi. Vipi? Anayesubiri ziive atazipata? Can go it. Imba.
Tumpase haye yu muskurahe तुम क्या sapne क्या है अभी तो मेरा दिल जागे ना सोता है क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है जाने कैसा ऐसी हुआ इजने हुआ क्या नशा इस प्याले का मुझ पे सनम क्या लगा।
Oh yes. Ndio, ndio. Huo ndo muziki. Huo ndo muziki. Narudia tena Mido, huo ndo muziki. Mido unaimba. Mido. Ah, kuna dadeki. Kwenye mpira wa miguu ndani ya timu yangu kuna mchezaji mmoja anaitwa Max Nzengeli. Yule jamaa mweke 6, unaona kama anakudanganya. Mweke 8 kama anakudanganya. 9 ndo kabisa, 10 ndo basi. Tena haijulikani anacheza namba gani, lakini kila namba anakaa fiti. Kila namba anakaa fiti. Unasema yes. Mido, mtu ambaye amepita nje anaweza kadhani hii nyumba wanakaa Wahindi. Niamini mimi. Anaweza kadhani hii nyumba anakaa Muhindi, kuna Muhindi alikuwa anaimba humu ndani, sio mwe mrambwa. Shemeji, hakikisha mtu achoki.
Wala hata usijali shemeji yangu, niamini.
Mido, oh wow. Niimbie nyimbo moja ya Singeli. Yoyote. Tuone je. Na sasa tunaelekea kwenye kampeni na uchaguzi na nini. Tuone je tukipata Show za corporate, show za wanasiasa, wakatutoa ushuani, wakatupeleka Uswahilini, Tandale, Tandika, Buza, Buguruni, Mbagala, kwa Mama Kibonge Buza kule, kwa Mparanga. Je, tutaweza kuwateka? Wataweza kutuelewa? Maana tuweze kuwaimbia Apete la leo wakatuelewa. Niimbie nisikie kutoka Uswahilini, singeli yoyote.
We tumetoka mbali, nimemfata DJ, nimetoka mbali sana, nimemfata na chui. Ala twende piga mako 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 makofi, piga makofi, piga na wanangu, piga sema tarudi moja moja Rosaliti chama. We atarudi moja moja Rosaliti chama. We atarudi moja moja Rosaliti chama. Aya twende mako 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 makofi, piga makofi, piga na wanangu, piga piga makofi, piga oya tena piga. Sema nikienda huko wanangu mtakuja kweli, sema nikirudi huko wanangu mtakuja kweli. Aya sasa twende nione, twende nione, twende nione, twende. Yeah.
The Voice go. The Voice.
Nyimbo gani Divorce?
Kuna singeli moja inatamba ya The Voice bwana wewe. Nimesahau lakini nakumbuka mwana. Anaimbaje yule mtoto, anaimbaje, anaimbaje, anaimbaje? Nipigie, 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 nipache feeling, nipache.
Kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Oya mama hivi hivi na kwa sinogi. We mama nipe kidogo nichange.
Ngamsheda. Ah! Umo umo.
Oya tena ngoja kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Oya mama hivi si chacha kaona paja kadata, si unanijua. Yeah.
Mido.
Yeah.
Ui. Leo umeniamlia. Leo umeniamlia. Nikwambie kitu. Wewe ni mtu. Wewe ni mtu kwa kweli. Siku mapigo yangu
Hello. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Shem, mambo. Uko poa? Kazi inaendaje?
Bwana saidia.
Nipigie na mimi nisikie kidogo.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, roho ninaumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, roho ninaumia.
We, koma usije mke wangu. Koma.
Aroro ngwapatane shatime kukabako.
Koma. Mido. Hongera sana na nadhani tulikuwa tushamaliza tu mazoezi. Tulikuwa tunaendelea kupata burudani zetu wenyewe. Na sasa hivi kama unavyoona shemeji yako ashafika hapa. Naomba nimwachie muda wake.
Okay.
Shemeji, niwatakie muda mwema.
Naam.
Okay.
Lakini Mido natamani kuona ukiendelea kufanya mazoezi zaidi.
Yeah.
Endelea kufanya mazoezi zaidi. Endelea kupiga gitaa kwa wingi sana. Mara pengine toka kabisa kwenye nyimbo za watu. Piga kwa feeling yako wewe mwenyewe. Tunaweza tukapata kitu bora zaidi.
Dunia ikaelewa nini tunaweza kuwa nacho. Na hicho unaweza kukipata kutoka kwenye upigaji. Piga tu kila aina ya news, piga kila aina ya tungo, feel chochote unachotamani kukiona na hakikisha unapiga zaidi. Shemeji, natamani kumuona bila wa stress. Nina hakika hilo kwako linawezekana.
Wala hata usijali shemeji yangu, tunashukuru.
Yeah. Naomba hili gita kiwe kituo ambacho hakitoki mkononi kama simu yako. Natamani simu kwa siku ishike mara 100, alafu gita ishike mara 50, mara 5,000. Yaani mtu akija kuangalia mkutano, unalo gitaa mkononi mwako. Alafu ulimi unaachia kitu. Kuna namna tunaweza tukapata kitu ambacho dunia itafeel muziki wetu. Muone siku njema.
Okay, sawa, okay. Aya jamani, shemeji na nyinyi mwe na siku njema pia.
Aya, asanteni kwa kuja.
Haya, asanteni na
Aya.
Karibuni tena.
nyinyi. Sawa, bye.
Aya, aya, asante.
Haya. Yeah.
Niambie.
I miss you. Nilikumiss sana.
Mwongo, mbona hujanipigia simu?
Nilikuwa busy tu na hawa vijana. Unajua kijana na kipaji mpaka naogopa. Yaani naona kwamba nikimnyima muda wake hata nikifa Mungu ataniuliza maswali mengi sana.
Nimemwona pia anafanya vizuri.
Yes.
Na kesho anakuja?
Yes, kesho anakuja.
Kesho uniite mapema.
Ana ratiba yake ni saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo naweza nikasahau. By the way, unajua kazi zangu na kukesha sana. Kwa muda wangu wa kuamka ndo nakuwa nimelala kidogo naenda nafika. Kwa hiyo nikisahau nitaomba tu. Uzingatie muda.
Okay, poa. Nakupenda.
Napenda pia.
Leo tunaenda wapi?
Unatamani tuende wapi?
Nataka kwenda beach.
Beach, eh?
Mm.
Tamani kuogelea.
Mm.
Sawa. Basi naomba tuende jikoni. Tukapike then tule.
Leo unapika wewe. Leo zamu yako.
Yeah.
Haya, tuende.
Natamani kupikia nini?
Nataka ugali, mboga za kwetu kwetu.
Mboga.
Unajua kupika mboga za Kinyamwezi? Haya. Nataka ugali na mrenda. Hivyo tu.
Sasa hapo mboga ni ipi?
Si mrenda ndo mboga.
Wanyamwezi walafi nyie mtafanyaje?
Haya, twende, twende.
Sasa
Mimi na njaa.
nitapika lakini maji, ugali utasonga. Hakuna namna yote ambayo asonge ugali.
Haina shida, twende.
Okay.
Okay, basi pika hizo baga na roast nile nionje test yake. Alafu kesho ugali na mrenda. Kesho lazima. Ukipika chakula kingine kesho siri. Ugali na mrenda leo nataka hiyo nionje roast na baga.
Kesho utanipikia wewe.
Okay, haina shida nitakupikia.
Ndio maana nakupenda.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda pia.
Hivi unahisi kama familia yetu itakuwa ni familia ya namna gani?
Itakuwa nzuri sana.
Yeah.
Yenye kupendeza, naomba Mungu atujalie furaha na amani tuendelee kuishi hivi siku zote.
Unatamani uwe mama wa watoto wangapi?
Mungu atakayojalia. Napenda sana watoto.
Really?
Sitaki kusema idadi kweli tena. Mungu anijalie tu uzima na afya. Na wewe?
Yaani natamani tuzae watoto mpaka 12 na zaidi.
Hata mia.
My God. Hivi unajua Mungu ni fundi sana. Mara ya kwanza mimi nakuoa nilikuwa na kama binti fulani hivi mwenye nyota sana. Binti ambaye matawi hivi, watoto wa Swazi wanakuambia hajamaliza mambo yake. Lakini nikawa nasikia no, Kabwiga, hii kwa ajili yako.
Kwa nini uliniona hivyo?
Nadhani ni hofu tu. Unajua by the way kwamba unapokuwa unampenda mtu sana, kuna namna unaweza ukashindwa kumwambia kitu ambacho ni sahihi kwa ajili yake ama kwa ajili yako. Kwa hiyo hofu ikawa inanijengea kwamba no, nitakubaliwa. Na nikubaliwa je, atakuwa masharti gani, atakuwa na joto gani, nitakuwa nampata. Hivyo. Na nilipokuja kubaini kwamba wewe ni mtoto wa kishua, ndo kabisa nikaona da, natoboa.
Usijali bwana. Tuko pamoja.
Unajua imenikumbusha nini? Professor J. Professor J ana nyimbo yake anakwambia, Nyimbo inaitwaje? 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 Nikumbushe basi.
Sijui.
Watoto wa 2000 na nyewe bwana. Viki Zari la Menta limetokea kitim kitim.
Ah, kumbe ndo huo. Mi sijui kama alimba yeye.
Sijui kama limea Profesa huyo mwana wa Jai.
Mm. Mm.
Mungu mkubwa sana. Wamemfanya profesa mpaka leo tuko naye, lakini kuna wakati tuliamini hatuweza kuwa naye. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, profesa tuliendelea kuwa naye na waliosema amekufa tayari tushawafikia kama aliwahi kusema kwenye moja ya nyimbo.
Okay. Pika basi nina njaa.
Peke.
Mm.
Huu ninavyokupenda sasa. Nishasahau hata kupika.
Haya, pika basi. Sio mpenzi wangu.
Niambie.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Otea kwanza, nataka nikwambie nini.
Siwezi kutia bwana, niambie.
Otea bana.
Siwezi.
Otea, otea, otea. Otea.
Mimi siwezi kutea.
Okay, ngoja nikwambie sasa. Niko na good news. Mwenzako nimepata mchumba.
Umepata mchumba? Shangazi yako umemwambia?
Mbona kama hivyo? Mbona kama hujafurahi?
Hamna, nimefurahi.
Nimeanza kwanza kuongea na wewe, tuchate shoga yangu, tupange mipango yetu kwanza, tuiseti kae poa. Shangazi anakuwa wa mwisho.
Yukoje?
Mpenzi wangu kijana mzuri, sana mpole. Ni msanii anaimba.
Ni msanii? Wewe wasanii unajua tabia zao.
Tabia gani?
Atakutumia na atakuacha.
Hawezi bana, si angeshaniacha.
Usimwamini kiasi hicho.
Ananipenda, amna ananipenda. Kwa hiyo namwamini sana. Najua hawezi kunifanyia kitu kibaya kuniumiza. Ni shoti tunapendana sana, hatuwezi kuumizana.
Haya, sawa, hongera mwana shoga yangu.
Asante, usijali na wewe utapata hivi karibuni.
Sawa, inabidi kumwambia shangazi yako pia.
Tamwambia wewe na wewe usikose. Yaani usipange kukosa hata kidogo. Nimekuandalia bonge la surprise. Yaani kila kitu nitafanya mimi, kila kitu wewe unakuja tu. Unakuja unasherehesha pale.
Sawa, hamna shida, nitakuja.
Aya, poa mama. Okay, shangazi yuko wapi?
Nitakuwepo chumbani kwake.
Okay, acha nikamuone.
Sawa.
Mwaliane we.
Una akili wewe kweli kuniamsha? Babu mzima. Una akili wewe? Hivi leo unakuja naambia unaniamsha mimi? Eh? Naolewa, naolewa. Wakuolewa atakuwa huyu? Eh? Mwanangu baki hapo kweli aolewe huyu. Mwili ka kisigino hata leo hebu nyanyuka, nyanyuka mwanangu.
Lakini shangazi,
Eh! Hapo huyu mwanga eh? Huyu mwanga, mwanga mchawi. Hebu angalia mwili. Mifupa mitupu. Eh? Kifuani kama mwanaume. Alafu tena anaolewa. Anaolewa na nani? Hebu njoo mwanangu, njoo, njoo. Tena round. Hivi unaona? Eti naolewa, naolewa. Alafu unakuja unaniamsha. Au hizi nywele hizi mwanangu. Na wewe kesho kasuke. Hizi nywele hizi. Wewe mtoto mchanga. Hivi una akili wewe?
Mimi nimekuja hapa kaniambia eti nataka kuolewa shoga yangu, nikamsikia sawa.
Haya hana. Baada ya kuroga sana, akaja akaona haja kutambie, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, uolewi. Kifaa kitoke ndo uolewe wewe. Kwanza huyo hamna kuolewa kabisa huyu. Kwa kitu gani haswa? Eh?
mimi nimekosa nini?
Umekosa kuolewa. Na nakwambiaje? Hakuna ndoa, hakuna nini. Nakwambiaje? Hutoolewa. Labda mimi sijatoka tumbo moja na babako. Nakwambiaje? Huolewi. Huolewi. Nisikilize Cheusi Makala. Naweza kaua mimi, naweza kaua. Chawi mwanga mkubwa. Alafu nende kuleta dawa. Tumkague mwanangu. Hii sio bure. Ona kiona, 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 kiona.
Atoke nje mama.
Na nakwambiaje kuanzia leo nisione hata hizi feto zako hapa. Toka. Hatuna misiba huko. Kawazidia huko. Mwanangu. Huyu mtoto mwanga. Ah, usinone. Mwanga. Nakwambiaje? Mwanangu unaolewa.
Unaolewa. Nitakuja kumuonyesha kwamba mimi ndo mama Chu. Nitamuonyesha. Wala usijali. Usijali. Yaani tutamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Alafu tutajua. Usijali. Don't worry. Usijali mwanangu. Ah, wamenikoroga. Wamenivuruga, tulia nikaongea na siku zangu. Washenzi hao.
Tekla, Tekla.
Kikweli siku ya leo ni bora sana kwetu. Lakini sielewi why sijisikii kufanya chochote na wewe. Natamani tu tupige story alafu hicho nachokihitaji tutakifanya siku nyingine.
Kwa nini?
Sielewi, nasikia moto hauna amani. Nadhani tunaweza tukafanya hivyo siku nyingine.
Serious unachokiongea kinatoka kwenye akili yako?
Unajua mapenzi ni hisia.
Najua.
Kuna namna unaweza ukakuta siku hiyo mtu ana hisia. Sielewi why sijisikii hivi, lakini navutiwa sana na wewe. Natamani kabisa tufanye mapenzi, tutoke, tuongeze, tuongeze, tuongeze tena, lakini I don't know.
Ninachokisikia ni masikioni au nasikia tu upepo?
Nadhani nasikia sahihi kabisa. Hauna tatizo lolote la masikio, lakini mimi ndo sielewi nini kimenipata. Yaani hata mwili kusisimuka tena kama hali ambayo nilikuwa nayo jana asubuhi nilipokutana na wewe. Ni tofauti hata nilipokuona tu, yaani ulipoingia tu ndani. Nimejisikia niko nasikia mwili umepoa tu. Yaani sielewi nini kimefanyika, lakini sidhani kama ni tutaweza kuenjoy kwa siku ya leo.
Okay. Sina cha kuongea, lakini kwa kifupi umenipotezea muda wangu, cha kwanza. Cha pili, bora usingeniambia kabisa hata kuja hapa.
Lakini by the way mimi sijakuita.
Sasa nikwambie kitu. Hata uwe mbali, uwe wapi, mimi tu nasikia sauti kabisa. Nani anagonga?
Hello? Nani?
Baby.
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Baby. Baby.
Mami.
Oh.
I love you.
I love you too. Mbona umechelewa kufungua mlango?
Nilikuwa najiandaa. Nilikuwa najiandaa kutoka. Nadhani kwamba hata tusipoingia ndani kuna mshikaji mmoja naenda kumuona, lakini pia nitaenda kuonana na yule dogo ambaye anamsimamia kwenye kuimba.
Unaenda wapi?
Kwa hiyo nadhani kutoka, alafu wakati mwingine tutarudi.
Okay, haina shida, utanikuta ndani.
Yaani ninaweza nisirudi kabisa. Kwa hiyo nashauri kama vipi twende, alafu kama nitarudi nitakupigia simu, nisiporudi basi hata kesho.
Mimi sijisikii kwenda, nataka nilale. Leo nataka nilale hapa, nimejisikia kulala hapa leo. Kwa kama unatoka toka wewe utanikuta. Sawa bibi yangu. Nenda wewe utanikuta ndani.
Sidhani kama ni vizuri kukuacha peke yako.
Kwa nini sio vizuri? Kuna nini?
Unajua nikwambie kitu mpenzi, tumezoea tunapokuwa hapa tunakuwa hapa watu wote, tunakaa wote wawili tunazungumza, tufanyaje?
Mbona Okay, basi leo unabadilika, inabidi uzoee, siku nyingine unatoka na mimi nabaki ndani. Vipi? Haya shida.
No, no, usifanye hivyo basi mpenzi.
Mbona unanizuia, kuna nini huko ndani?
Tumetoka hakuna kitu, lakini sasa sioni sababu ya wewe kubaki peke yako.
Okay, nataka niende nani washroom. Nataka niende washroom ndo tutoke.
Yaani kwani umetoka kwenda?
Nataka kwenda washroom, mbona unanizuia? Si ni nyumbani kwako hapa. Kwako si ni kwangu, niache niende washroom.
Yaani kwani umetoka huko?
Niache. Huyu nani? Sinakuuliza wewe ni nani? Naongea na wewe, huyu ni nani? Kumbe ndio maana ulikuwa unanizuia kuingia ndani kwa sababu ya huyu mwanamke. Eh? Sasa subiri nikuonyeshe. Eti dada wewe nani?
Love you.
Naongea na wewe dada, wewe ni nani? Alafu mbona unaniangalia kwa dharau hivyo? Unajiamini nini eti? Unajiamini nini labda?
Ah, unanizarau, ngoja nikuonyeshe.
Mpenzi wangu, hebu usifanye hivyo. Nisamehe mimi.
So nikusamee nini?
Nisamehe.
Nikusamee nini hapa? Kati ya huyo na mimi nani bora?
Ni kweli mtongoza.
Hey. Eh?
Ni kweli, lakini huyu unayemwona hapo ni mpenzi wangu kabisa. Kwa naomba msigombane. Naomba
Ulivyonikubalia mimi.
lakini naomba nisamehe.
Naomba uniache eti na mpenzi na mpenzi na mpenzi. Huyu mara yako kunipiga mimi kofi?
Take care.
Eh?
Tafadhali.
Huyo mara yako kunipiga mimi kofi? Nikusamee?
Ni kweli nikutongoza, lakini nina mpenzi wangu ambaye ndio huyu hapa. Na siko tayari kumuona akilia kama anavyolia hapa sasa hivi.
Aya, okay, mwangalie, mwangalie.
Sio mwangalie, naomba vaa ondoka. Yaani nakuomba tu.
Nitaondoka. Sawa, nitaondoka.
Ndio, vaa basi ondoka kutoka ndani kwangu nibaki na huyu. Yaani siwezi kubembeleza watu wawili, wewe unanihitaji ule, huyu ndo.
Ah, hey.
Baby. Baby. Hai. Tekla nini? Tekla! Tekla! Tekla uko wapi?
Nimekosa nini kwa Mungu mimi jamani?
Tekla!
Fanya mkono wangu, nataka mkono wangu jamani.
Tekla!
Mkono wangu unaoza, mkono wangu.
Tekla!
Nimekosa nini kwa Mungu mimi jamani? Kwa nini anipe adhabu yote hii?
Mpenzi wangu.
Wote kwa ajili yako.
Kwa sasa hivi naomba usinilaumu mpenzi wangu. Natamani kuona nini nafanya ili tuweze kutoka humu ndani. Kwanza mlango haufunguki na ufunguo upo.
Fungua mlango nipeleke kwa dokta.
Mlango haufunguki na funguo ipo mpenzi wangu.
Nataka mkono wangu mimi. Nataka Hatari matokeo ya usaliti wako. Nateseka hivi kwa ajili yako. Yote umesababisha wewe.
Baby. Ngoja nijaribu kumpigia mchungaji tuone kama ataweza kutuombea. Hiyo tujaribu kumpigia mchungaji.
Toka hapa. Msaliti wewe.
Simu haina mtandao. Simu haina mtandao mpenzi wangu. Yaani mlango umefunguka, naomba nisubiri. Naomba nisubiri. Naomba nisubiri, nakuja sasa hivi.
Mungu amemchukua na mkono wangu unaoza jamani. Taishije mimi? Mungu, sikia kilio changu. Nimekukosea nini mimi?
No. Hey! Tulia, tulia. Usifunge unaweza kutaja.
Shem, nisaidie Shem. Shem, ona
Mido, njoo nisaidie, tushauriane. Sasa mpenzi wangu ukinichukia hivi tutafanyaje? Tutasaidiana vipi?
Wewe ndo chanzo.
Mido, njoo nikuonyeshe. Unaona hivi?
Wewe ndo umesababisha.
Nisaidie kushauri Mido, tunafanya nini?
Shem, nisaidie na.
Nimekuita hapo nisaidie mawazo, tunafanyaje? Angalia hali alionayo mpenzi wangu.
Nisaidie.
Sasa mimi hapa blaza, hapo kama kwa shehe hapo, kama kwa mchungaji hapo, kama kwa mganga, mimi sasa hapo kokote kule mbebe tu twende blaza.
Mido. Sasa nijue nini kwa mchungaji, kwa shehe au kwa mganga? Niambie mmoja ni ipi tumfuate ili tuweze kuona kama hii hali itapona.
Sasa huko kokote kwa mbebe twende, kokote kule twende hapo, angalau tutapataje msaada sasa blaza.
Tunambebea wapi? Ali tunambebea wapi?
Sasa blaza, kokote kule tunaweza kwenda. Sasa nafikiri mimi nitafanyaje? Mimi najua hapa kwenda wapi. Maana mimi sielewi chochote hapa sasa hivi. Sasa mimi hujaniambia, mimi sijui kama ni kitu gani kinamkuta sasa hivi kama mkono unakuwa hivi.
Nikwambie kitu Mido. Huyu mtu unaona hii hali aloipata. Nakwambia kuna demu nilikutana naye mimi, kumbe demu jini. Sasa huyu kampiga kibao tu hivi huko mkono ndo huko hivi. Yaani sielewi nini kifanyike.
Shem, naomba unisaidie Shem. Shem, nisaidie.
Mido, okay.
Nateseka mwenzako.
Njoo, njoo. Mido, njoo nikuonyeshe kitu. Ni unakumbuka? Nisubiri. Nisubiri. Baki hapa shemeji yako. Mpenzi nakuja. Mido ng'ae nini? Wewe mtoto wa kiume unajua.
Jamani, mimi nakufa jamani.
Ngwe nini tena? Kaa hapa na shemeji yako, mimi natoka. Alafu narudi.
Nakufa mimi.
Aufi mpenzi wangu. Aufi. I'm coming. I'm coming, mami. Baki na shemeji yako hapa. Chuma hapa, baki na shemeji yako, sawa? Akisha utoke, usifunge mlango. Sawa? Usifunge mlango. Babi, nakuja. Ngoja nifike kwa mchungaji.
Uzawore moyo ganelia o mwalianewe. Usifunge mlango. Tekla, Tekla, oh, uzawore moyo Tekla, mwalianewe. Uzawore moyo Tekla, mwalianewe. Mwalianewe Tekla, mwalianewe. Kufilwa nemurunde achani, shinora moyo we mujinga. Tekla, Tekla, oh, uzawore mo Tekla, mwaliniwe. Uzawore moyo ganelia o mwalianewe. Tekla, Tekla.
Mido. Oh, asante Mungu. Tazama, wewe ni Mungu. Oh, Mungu wangu. Mami, my love.
Vipi?
Poa. Tazama, tazama, wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote
Na neno lolote Tazama wewe ni una
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
usiloliweza?
Mido, mbona ufurahi?
Asante.
Enjoy, mkanga shapona.
Sasa mimi si mbona kama sielewi mnaleta mchezo wa kuigiza. Inakuwaje kwaje? Mbona sielewi?
Nimepona uone baby.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kiliwambiza Washami, kishindo cha wakoma.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kiliwakimbiza Washami, kishindo.
Kishindo cha Mami, siwezi kushangaa.
Usinisaliti tena, usinisaliti tena. Asante mwana.
Mami, tayari ushapona. Sasa naomba nisamehe sana.
Okay, nishakusamehe.
Unisamehe? Okay. Thanks my love. Na nikwambia kitu. Naomba usiniulize kuhusu kilichotokea mpaka nikawa na yule jini, lakini nikuhakikishie tu kwamba haitaweza kujirudia tena. Haitaweza kujirudia tena, na naomba ifute kwenye moyo wako. Najua ni ngumu kufutika, lakini naomba jitahidi kufanya hivyo. Kikubwa kwa leo, naomba tusitoke ndani. Moja, tusitoke ndani. Tuifanye sherehe yetu ndani humo. Na tutakuwa wawili. Mido, nashukuru kwa muda wako, naomba tu utuache.
Okay.
Asante kwa support yako.
Tukaenjoy basi.
Tu enjoy. Yaani leo ni mimi na wewe. Come on. I love you.
I love you too.
Oh my God. Ningekupoteza kipenzi changu. Oh my.
Usifanye hilo kosa tena.
Waswahili wanasema kwamba ujinga ni wakati wa kuanza safari, lakini si wakati wa kwenda. Siwezi kurudia kosa tena la namna hii.
Kwa hiyo
Hauwezi kuelewa ni namna gani ninavyojilaumu mpaka sasa hivi. Nadhani ni kidonda ambacho hakitoweza kupona ndani ya moyo wangu. Ninajuta sana kufanya hiki kitu. Nikuombe kitu. Naomba uwe tayari wiki hii niwatume washenga waje nyumbani kwenu, walete barua, na ikipita basi tukutane taratibu za ndoa. Natamani kuoa mwezi huu. Naomba uniruhusu niwatume washenga waje nyumbani kuleta barua, na endapo wakikubali basi tuanze taratibu za kulipa mahari. Natamani nikuoe mwezi huu. Yes.
kweli
Yeah. Niko tayari.
hautanisaliti tena.
Haiwezi kutokea tena. Ndio maana nahitaji kuoa kwa haraka zaidi. Hili kosa limetokea kwa sababu labda ya kuwa peke yangu muda mwingi, labda ndio maana nimekaribisha hili jini isingeweza kuingia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo natakiwa kuliziba hili pengo, na hakuna mwingine anaweza kuziba pengo zaidi ya mtoto wa kike anayekupenda. Kiukweli siko tayari kupoteza. Nimefanya ujinga kuruhusu jitu kama hili liweze kuingia kwenye maisha yetu, lakini I promise you, ukinipa nafasi ya mimi kuwa mmeo, sitakuja kukusaliti siku zote za ndoa yetu.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Nimekubali.
Kweli. Oh my God. Oh my God. Mke wangu, hauwezi kuelewa tena namna gani navyojisikia faraja ninapokuwa karibu nawe namna hii.
Kweli?
Kweli.
Nafurahi kusikia hivyo. Mimi mwenyewe naenjoy kuwa na wewe, sina basi kukutana na
Nashukuru pia. Hivi,
wewe.
na leo asubuhi Mida alikuja hapa?
Hapana, hajaja. Sijamuona kiukweli.
Okay. Na
Vipi, mbona umeniuliza kuhusu yeye?
sijamuona toka alipotoka hapa jana muda ule.
Hajakupigia simu?
Hajanipigia simu na nimejaribu kumpigia mara mbili sipati namba yake, sijui yuko wapi.
Labda imeishia chaji.
Mido ana tabia kwamba hata kama simu haina chaji anakuja hapa. Sasa nashangaa navyoona mpaka sasa hivi hajafika na simu yake haipatikani na inanipa mashaka kidogo.
Tuvumilie kidogo, huenda atakuja baby.
Yes.
Karibia kazi zako nyingine zinaendaje?
Leo siku ilikuwa ni bora sana. Miongoni mwa siku bora ni pamoja na siku ya leo. Nimeenda kumtembelea rafiki yangu Peter Simba. Tulikuwa wote tumepiga story, nikawa namhadisia changamoto niliyokutana nayo jana. Peter Simba kaniona rofa sana.
Jamani.
Yaani mke wako anapokupenda unapendana na mchumba wako, yani inawezekana vipi unaanza kumcheat? Yani kama ananiuma ananitunga na kwamba yani hao wamekamilika. Mbona kama kuna mtu anagonga?
Mimi nasikia je. Karibu.
Nani? Mbona anagonga kama atalipiaga kodi?
Je, nafungulia.
Okay.
Karibu. Asante. Salama pale. Mzima. Karibu mama.
Jamani, samahani kwa kuwasumbua.
Karibu mpenzi.
Shem, mbona usiku mzito hivi vipi?
Yaani sijui hata nikwambie nini shemeji yangu. Mido hadi sasa hivi sijarudi nyumbani. Hadi sasa hivi yani simuoni Mido.
Vido hapana. Subiri kwanza. Hayupo nyumbani kwenu?
Yaani sijui hata nikwambie nini shemeji yangu. Basi si nimejua hata amekuja huku hivi. Yaani asubuhi ile ameondoka ameniaga naenda barabarani. Nikajua amekuja amepitia na huku, amekuja mazoezini kwa sababu hadi sasa hivi hajarudi. Na kinachoshangaza hadi gita lake kaliacha nyumbani. Yaani hadi kichwa kinaniuma shemeji yangu.
Lakini jana alirudi. Maana jana alipotoka hapa ndo nilitegemea asubuhi mngekuja wote, sijamuona. Muda sio mrefu hapa wakati mke wangu anaendelea kunisuka nikawa namwambia kwamba nikawa namuuliza muda amefika hapa, akaniambia hajafika. Nikamwambia nimemcheck kwenye simu sijampata.
Yaani jana alirudi akalala, asubuhi akaamka akasema naenda barabarani mara moja, ndo hajarudi tena hadi sasa hivi. Basi nikajua yupo huku mazoezini hadi sasa hivi.
Sasa shemeji, kama mtu hayupo toka asubuhi, umeshindwa kunipigia simu, umeshindwa kuja hapa kutoa taarifa, kwa nini umesubiri mpaka ifike sasa hivi ndo uweze kufika hapa? Labda shemeji, umejaribu kwenda kumuulizia kituo cha polisi, hospitali,
Mimi basi nimejua, yani mimi nyumbani nimemsubiria arudi, nikaona hajarudi, nikasemaje labda atakuwa amepitia huku mazoezini, kwa sababu leo hata kunitafuta kwenye simu hajanitafuta. Ndio yani nimekaa hadi sasa hivi nimepatwa na wasiwasi, ikabidi nije huku.
Ishakuwa tatizo. Kwani tofauti na hapa sehemu nyingine ipi anapenda kwenda?
Yaani yule ana sehemu nyingine ambayo anapenda kwenda zaidi ya kuja huku mazoezini tu basi.
labda mlikwazana kabla hajatoka?
Hapana, sina hiyo tabia ya kugombana mimi na Mido hata siku moja.
Nachokiona hapa, tutoke twende polisi tukamuulizia kama yuko polisi.
Sasa cha kufanya nikwambie kitu shemeji yangu, kama huku hajafika wala hata siwasumbue, ngoja mimi niende nikapumzike, atarudi kwa muda wake, kwa sababu nimeshamtafuta nimemchoka.
Hapana. Naomba nipatie t-shirt nivae, then twende tukajaribu kuuliza vituo vya polisi, tusipompata basi twende hospitali mochwari na nini, tukajaribu kuangalia huko. Yaani sidhani kama na sababu ya kulala alafu home hapatikani, nani mida hapatikani kwenye simu, haonekani.
Ni kweli anaweza akawa amepata tatizo.
Hapana, sio kitu ambacho naweza kukaa kusema kwamba nilale nipate usingizi.
Haya basi sawa shemeji yangu, nitashukuru.
Basi mke wangu, mimi nakuomba nikukute, sawa? I love you.
Asante.
Nakupenda sana. Okay.
Haya, baadaye.
Mpaka muda huu naona bado mida hajafika, na kama ulivyoona nimemwacha mwenzako nyumbani.
Nikwambie kitu shemeji yangu, wala hata usijali, na nashukuru kwa ushirikiano wako. Wewe nenda muwai wifi yangu nyumbani, na kushukuru kwa kila kitu shemeji yangu.
Tumezunguka vituo vya polisi, zahanati bila mafanikio yoyote usiku huu. Nadhani tu nikuache upumzike.
Karibu.
Ah, kapunyonyo wake we.
Mido. Mume wangu jamani, ndio
Yeah. Mimi ndo nimerudi baby. Ah, I say.
vipi mbona?
Yaani wangu mwenyewe yani awa tuliza huyu, unajua huyu anatuletea hela sana baby wangu, unajua baby nini?
Mido, nini hiki umefanya?
Mume wangu pole.
Wa brother Manywele, mimi nasikiliza. Wa nisikilize tena. Nisikilize. Wa mimi sijalewa kwanza. Mimi niko safi, afu mimi niko mzima. Niko mzima. Niko mzima. Mimi sijalewa. Wa mke wangu kitu gani kinaendelea? Wa Manywele, hebu niambie mapema. Wa mimi sijalewa ujue. Mimi sijalewa kabisa. Mimi mzima kabisa, mimi mzima sijalewa mimi.
Mido, unafanya nini?
Wasikilize. Manywele toka nje. Manywele toka nje. Manywele toka nje blaza. Toka nje.
Hivi Mido, unakielewa kitu ambacho unakifanya?
Toka nje.
Shemeji.
Toka nje.
Shemeji,
Sikiliza. Unaona mimi hapa hivi. Nahangaika vyote kwa sababu ya kutafutia wewe mwanamke, tunajua mimi mwanamke. Sikiliza. Sikiliza.
usinipige.
Mfuate kwa bibi wako.
So bibi wangu baby, jamani.
Wangu hivi.
Mume wangu mimi sijafanya kitu chochote.
Koko hii ndo support alikuwa anaisema Kabila ananisaidia. Ni kwamba mke wangu hivi
So mume wangu mimi nimetoka kuoga.
hivi usiku ndani kama mimi. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia.
Napenda
Niambie mke wangu.
Mbona unakunywa pombe sasa hivi usiku?
Ni kawaida tu, wala usiwaze.
Baby, hivi nikwambie kitu.
Niambie, niulize.
Hivi jana unajua ulivyorudi ulikuwa katika hali gani?
Mbona niko salama tu mpenzi. Tatizo unapenda sana kuwa kuna hofu. Sasa kinachokufanya unacheka nini? Sasa unakuwa na hofu ya nini sasa? Pole sana kwa sababu nilikuacha kwenye wasiwasi mkubwa, lakini niko salama sasa.
Hivi unajua ni kitu gani ambacho umemfanyia brother Kabwiga?
Kabwiga?
Humjui?
Sio kama simfahamu. Unavyoniambia umemfanyia kitu Kabwiga, Ina maana alikuwepo hapa jana.
Yaani maskini ya Mungu. Sijui hata kaka watu atakuwa yupo katika hali gani. Sio kwa matusi ulomtukana. Yaani kaka watu sijui hata yupo katika hali gani. Kwa sababu jana nimeenda kule kwao, nimekutafuta haupo. Nimekuja tumeenda tumekutafuta polisi, hospitali haupo. Umekuja umemkuta hapa hivi umemtukana. Yaani sijui hata kama yupo sawa kweli kaka watu. Alafu kingine, hiyo tabia ya kunywa pombe imeanza lini? Wewe ni mlevi wewe Mido? Hmm? Ila nikwambie kitu, wala hizo usijali. Kesho tutaenda mazoezini, tukienda tutaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Brother Kabwiga ni mwelewa sana.
Hivi kesho ni Alhamisi?
Ndio.
Yaani ina maana atakuja au namna gani?
Ah,
Naomba hebu naomba kwanza mke wangu, siwezi kuendelea kufanya chochote. Please naomba hata uniruhusu basi niende.
Sasa nikwambie kitu, kimemsumbua sana.
Sawa, najua mke wangu, najua wewe ondoa shaka. Mke wangu sikiliza. Hebu nisikilize mke wangu. Siwezi kulala.
Nikwambie kitu, nisikilize, nisikilize basi.
Please naomba.
Si unaishi na mtu. Kwa hiyo yaani wewe tulia, kesho ukienda mazoezini tutaongea naye. Brother Kabwiga ni mwelewa sana baby. Sawa baby. Hmm?
Mungu.
Baby.
Mungu,
Ona, sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 8. Unataka uende wapi?
Mke wangu, hebu kuna mtu nataka nimpigie kwanza. Swala ni kwamba unajua
Hapa babe, hebu achana naye basi. Alafu baby, hii tabia ya kunywa pombe imeanza lini? Au una stress gani? Unakosa nini kwangu? Hmm? Babe, kesho tutaenda tuongea naye, kila kitu itakuwa sawa sawa Mido. Hmm?
sawa, nimekuelewa.
Naomba usinywe pombe basi, sawa?
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Uenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, rohoni naumia, oh mama oh, oh, oh. Katika kuja kwako ewe wangu mupenzi, ni kama mganga utaenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe, penzi uje hima, rohoni naumia, oh mama.
Gusa hapa tuchole lavu.
Napenda nipate na nafasi
Utaniua.
Nikuvukie huo mtoto. Salama, habari?
Saizi blaza.
Poa, habari mpenzi. Karibuni jamani, karibuni.
Shemeji yangu, naomba basi utusamehe. Yaani naomba umsamehe sana. Kweli jana kitu ambacho amekifanya sio kitu kizuri.
Baby, kwani kimetokea nini? Mbona sielewi? Nasikia nisamee, nisamee. Yaani kimetokea nini?
Dina, mimi nadhani tumemaliza.
Baby,
Wifi yangu, yaani wewe acha tu. Tuongea vizuri.
sasa kuongelea vizuri vipi? Mimi mnanichanganya, nashangaa tu shem, nisamee, wifi sijui nini, yaani sielewi mambo mvurugano, yaani kuna nini kilitokea ambacho mimi sijui. Huenda naweza nikawasaidia nikaongea naye.
Wifi yangu.
Teddy, Teddy, tuondoke. Teddy!
Umeona upumbavu ambao umeufanya? Eh? Vitu gani sasa hivi? Mtu alikuwa anatusaidia vizuri. Alikuwa anakupa kila kitu Mido.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, rohoni naumia, oh mama oh, oh, oh. Katika kuja kwako ewe wangu mupenzi, ni kama mganga utaenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe penzi, uje hima rohoni naumia, oh mama. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, Nipate kusema nawe kidogo, ah mama, rohoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, ah, ah. Rohoni naumia, oh mama, oh, oh, oh. Katika kuja kwako ewe wangu mupenzi, ni kama mganga utaenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe penzi, uje hima, rohoni naumia, oh mama.
Yeah. Oh, na, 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 na. Oh, leo ni siku special na yanena yote loko ndani ya moyo wangu, misa mchoyo wa fadhila baby. Kwangu upo peke yako, siwezi kuruhusu mwingine ingilie kitu chochote kinachonihusu mimi na wewe. Upendo wako unaniongezea bidii ya kazi, mfano wa mama mzazi, hauna mambo ya kizamani, eti mpaka pesa ndo nipende. Uzuri sura yako ni yeah. Oh, na, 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 na. Oh, leo ni siku special na yanena yote loko ndani ya moyo wangu, misa mchoyo wa fadhila baby. Kwangu upo peke yako, siwezi kuruhusu mwingine ingilie kitu chochote kinachonihusu mimi na wewe. Upendo wako unaniongezea bidii ya kazi, mfano wa mama mzazi, hauna mambo ya kizamani, eti mpaka pesa ndo nipende. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wa kwako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Haufanani nao, haufanani nao, yeah. Haufanani nao, my love, my love, my love, haufanani nao, yeah. Oh, na, na, na. Yeah. Walonichiti na kuniacha siwezi wataja jina, naogopa takuwa nawapa kiki kwenye mtandao, wakitrendi watatoka, ila naona kama hilo halikuhusu. Sogea karibu basi nikubusu, tuenjoy. You are my superwoman. Hey! Yeah. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wa kwako peke yako, hata siku moja huwezi niisha hamu. Uzuri sura yako ni vile ukicheka na kutabasamu, mimi wako
Niambie,
Safi.
peke yako.
nikwambie kitu.
Niambie baba.
Wakati tuko pale kwa Flora Bridal, unajaribu shera. Kuna shera hii ambayo umeipenda. Nilipojaribu, wow my God. Nikaona kabisa ndo tushakamilisha taratibu zote, tupo kanisani, tunafungishwa ndoa. Niambie sasa nilikuwa naona nini? Yaani kama ndoto. Yaani unajua kuna namna unakuwa unafikiria kitu kinakuwa njozi alafu kinakuwa ndoto. Sasa namuona mchungaji anayetufungisha ndoa ni Masanja, mkandamizaji. Kwenye hali ya uchungaji, yeye anazungumza yuko very serious kabisa. Na kwa sababu yaani anachozungumza yeye yuko serious. Na mara pengine anatoa maandiko kabisa.
Alafu ukimtazama unaivaa ile komedi yake, unajikuta unafeel kucheka. Kwa hiyo nikawa najikuta natamani kucheka, ingawa nahisi nikicheka utahisi na kucheka wewe, kwa hiyo ukajikuta nagugumia tu ndani kwa ndani. Lakini by the way, oh, hebu niambie kwanza, sherehe hiyo umeipenda?
Lakini nzuri.
Nzuri.
Nimeipenda. Nzuri sana.
Nafurahi kusikia umeipenda.
Nilimtumia mama pia. Picha nilimtumia mama, wadogo zangu. Kaka wameziona, wamezipenda sana. Wamefurahi. Wakasema jamani, umependeza mwanao. Natamani hiyo ndoa ingekuwa leo. Kaambia basi nitakuja, sitakosa. Kaambia karibu mama. Kaambia watakuja, ndugu wacha watu niangusha.
Nikwambie kitu, ninayo hakika kwamba tutafikia vyema siku yetu na nitakuwa mwanaume bora sana kwako. Sio mwanaume tu bora, nitakuwa baba bora, nitakuwa mume bora, nitakuwa mlezi bora. Nitakuheshimu, nitakujali, nitakutunza. Lakini nitakuwa mume ambaye nitakupenda kiasi ambacho hata zikivunjwa ndoa zote, alafu akasema okay, chagua upya, nani wa kumuoa, nitarudi kukuchumbia, kukuposa, kukutolea mahari na kukuoa tena. Yaani hata kama ndoa soma zinavunjwa, ila utaratibu unaruhusu kwamba okay, mtu uliyemuoa unaweza ukamuoa tena bila kumpa talaka. Maana kukupa talaka hiyo hapana, kwamba naruhusiwa kukuoa tena, kwamba kila mwaka ikifika tarehe kama ya tarehe yetu ya ndoa, naoa upya, nachumbia, natoa mahari, naoa upya, nafanya sherehe mpya. Unajua unaweza, wapo wengi waliozaliwa na jinsia ya kiume, lakini wanaotosha kuwa mume wa mtu ni wachache mno. Wanaotosha kuwa wanaume ni wachache mno. Mimi ni miongoni mwa wale wachache ambao wanatosha kuwa mume na kuwa mwanaume. Mwanaume ni yule anayeheshimu na kuthamini hisia zake. Nakumbuka ni kipi aliwahi kutamka, ni kipi aliwahi kuzungumza. Sasa hicho ndo mimi. By the way, unaelewa, hakuna ahadi yoyote niliwahi kuahidi na ikaenda ovyo. Ninazungumza haya kwa maana kwamba natamani na Mungu anisaidie sana, hata baada ya kuoa, kila itakapokuwa inafika tarehe sawasawa na tarehe ambayo tumefunga ndoa, nitakuwa tunafanya sherehe kubwa sana, na nitahakikisha wazazi wako na wapa zawadi kubwa sawasawa na kutolea upya mahari.
Inshallah.
Na unatamani mtoto wetu wa kwanza tumpe jina gani? Akiwa wa kiume tumpe jina gani? Na akiwa wa kike tumpe jina gani?
Akiwa wa kiume tumwite Bright.
Bright. Natamani tumpe jina la kimila ambalo
Vipi? Utapendelea kwenye style.
huwa natamani jina la kimila. Na pendelea jina la kimila sio kwa sababu yes, moja napenda sana mkoa niliozaliwa, lakini hainifanyi niwe mbinafsi
Ndio maana nakwambia wewe utapendelea kwenye.
au nifanye niwe mbinafsi. Ingelikuwa napendelea hivyo hata kuwa ningeona kwani kwetu, lakini why, kwa nini nakuwa wewe? Nimekuwa kwa sana kupenda. Natamani tuwe na jina la kimila, lakini ambalo halikuwahi kusikika kama jina.
Basi bora tukachukue kwenye Bible.
Na nadhani kwa nini sipendi kutumia majina ya Biblia ni kwa sababu kila jina unaloliona kwenye Biblia, huyo mtu kuna tukio alilifanya. Sasa kuna watu walikataliwa, kuna watu walilaaniwa mule.
Sasa tunasoma story kwanza. Tunaona jina zuri, huyo alifanya nini, alifanya kitu kizuri, ndio tunampa jina.
Majina mengi unayoona mwisho yalivyo mazuri, lakini ukija kuanza mwanzo ni changamoto. Na watu wengi watu wanaangalia mwisho, mwanzo huwa ni changamoto. Kwani tusikubali Utanzania wetu, tukakubali Afrika yetu, tukakubali mila zetu. Akiwa wa kike tunampa jina la upande wa kabila lako, Akiwa wa kiume tunampa jina la upande wa kabila lao. Unaonaje?
Ndio mtoto anazaliwa unamwita Nyarugusu. Sijui Nyarugusu.
Hatuwezi kumwita majina ya namna hiyo. Yaani majina
Ah, mistake. Mara sikujua. Ah, mistake. Ah, sijui chao cha usiku.
no,
Sio majina ya kikabila.
hapana. Hayo sio majina ya kabila, ni maneno, ni majina ya wavivu wa kufikiri.
Ah.
Wale wazee walikuwa ni wavivu wa kufikiri. Sasa tuwape majina ambayo yaliwahi kusikika kama majina. Tuna create jina ambalo ni neno kweli la kabila, lakini halikuwahi kuwa jina la mtu.
Mm.
Sawa. Hata hivyo naona muda umeenda, basi tulale mpenzi wangu.
Okay, poa.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Habari za hapa?
Salama, karibuni.
Shu mambo. Shangazi, kwanza kabla ya yote naomba samahani kwa yale yaliyojitokeza juzi. Naomba unisamehe, nilikosea, nisamehe sana. Pia nimekuja na jambo jingine. Leo nimekuja na mwenzangu hapa ndo kuambia. Kwa naomba utupokee, tunaomba baraka zako shangazi, tufanikishe hili jambo.
Baba, wewe ni dampo.
Kivipi?
Dampo ndo inachukua kila aina uchafu, kila aina takataka inapokea dampo. Baba, wewe ni dampo.
Hapana.
Mwanangu, zile takataka unataka kutupa wapi?
Dampo.
Takataka zote, uchafu wote, hauna tofauti na huyu. Hii ni takataka.
Ah, samahani. Sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuomba samahani, lakini pia kwa ajili ya kuomba ridhaa yako, kwa sababu hayo yote unayoyasema yanaweza yakawa kweli, lakini mimi na Teddy tunapendana, na huo uchafu unaozungumzia, sisi tuna muda sasa kwenye mahusiano yetu. Kwa hiyo tumeona sio vyema tuendelee kuishi hivi hivi, tukaona ni bora tuoane kabisa, tuishi kama mke na mume, lakini tukaona sio vyema tuweze kuishi bila baraka zako kama shangazi, maana kama Teddy alivyoniambia kwamba wazazi wake, babake na mamake tayari walifariki, na wewe ndio ukabaki kama baba na mama, ukawa unamlea na unaendelea kumhudumia kwenye kila kitu. Kwa hiyo tukasema tuje tukuombe utupe ridhaa na tuweze kuanza taratibu za uchumba, lakini Mungu akibariki tuweze kuishi kama mke na mume.
Upendo gani baba uko mifupa? Upendo gani? Hebu mwanangu simama kwanza. Simama, simama, sogea, sogea katikati hapo. Turn around. Ai, turn around. Turn around. Ai, njoo mwanangu. Kaa. Shuu. Umeona mama? Umeona? Umeona? Umeona vizuri? Sasa nini? Mifupa. Kijana mzuri wewe. Eh, unaonekana kabisa unajielewa. Unataka kuokota vitu vya ovyo ovyo kweli? Hivi baba? Hivi kwanza una mtoto?
Sijabarikiwa bado.
Bado. Kwa hiyo nataka baba ulivyo hivyo wewe na huyo alivyo hivi. Si mtazaa njiti baba. Eh? Mkatupa shida kulea watoto kwenye vyupa. Kweli baba? Eh? Hivi umepigwa upofu, uone? Huyu ni mwanamke. Unajua kuna wanaume wengine mwanamke kama hawana macho au ndo uchawi. Uchawi, uchawi, kwa kweli, uchawi.
Hapo umeongea kitu.
Samahani shangazi. Ninaamini unaweza ukatoa baraka kwa huyu akaolewa na baraka kama Waswahili wanavyosema kwamba baraka hufuata mkondo, na akaja kuolewa binti yako. Maana najua wapo watu ambao wanahitaji aina ya mwanamke wa binti yako, lakini aina ya mwanamke anayemhitaji ni Teddy. Kwa hiyo shangazi,
Pozi baba, pozi.
Wewe. Yaani huko kwa shangazi yako unakaa hivi? Una adabu kweli? Una heshima wewe? Continue baba, continue.
Kitu chote kiwa ni hicho. Tunaomba tupe baraka zako tuweze kufunga ndoa.
Hamna ndoa hapo, hamna ndoa. Ndoa hamna mwanangu.
Shangazi, shangazi, nakuomba, naomba baraka zako, wewe ndo mzazi pekee.
Ulaaniwe, ulaaniwe. Sipaki madawa. Aya, ondoka.
Tuondoke.
Ondoka. Nyanyuka uondoke. Kione. Nikuja kiangalie. Yaani kama Wahindi.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama.
Utaiota hii mwanangu. Ataiota mwanangu, usijali. Mwanangu haolewi. Haolewi. Nakwambia haolewi. Ila mwanangu wewe mtundu wewe. Unajua sikutarajia. Ataota. Alafu na wewe, huu mtundu umetoa wapi? Umenirisi wewe. Mwanangu mtundu. Unajua sikutegemea. Haki ya Mungu mwanangu umenizidi viwango. Haki ya Mungu. Vya kurisi vinapitiliza mwanangu.
Napenda nipate lau nafasi,
Baby,
Salama vipi? Okay.
tabia yako mbaya.
Mbaya wapi?
Kuhusu uniambia kule vizuri, sio mbali, kumbe ni mbali hivyo.
Kwani haujapenda? Kimsingi ni kwamba hifadhini sio mbali, ila tu sipendi kukuchosha. Lakini pia sisi ni watalii, kwa sababu hatuwahi kufika, tunalazimika kupata experience tofauti tofauti, ukizingatia toka tupo kwenye mahusiano mimi na wewe hatukuwahi kulala hotelini wala njaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaona kwamba leo tulale hapa hotelini, alafu kesho tukalale hifadhini, wala tuwe na experience mpya, tujifunze vitu vipya.
Sawa. Umekatiza shauku yangu. Yaani uliniambia tukiondoka hapa tunaenda moja kwa moja hifadhi, lakini hujanifikisha, umeniishia njiani. Umenileta hapa, nimelala, shauku yangu yote imekata.
Okay. Uzuri ni kwamba hifadhini hakuna kitu kinachopotea. Kila kitu ambacho tunatamani kukiona ndani ya hifadhi na hakika tutakiona. Kwa hiyo don't worry,
Okay. Nakupenda.
nakupenda zaidi. Okay, basi tuamke zeni tukapate chai, kisha tuendelee na tour yetu. Kama napenda kulala.
Twende.
Okay.
Nyamwezi wewe.
Oh, angalia. Unanichoka.
Wewe ni binti unanivutia sana. Sichoki kutazama, sichoki kukupenda, sichoki kukuhitaji. Kwambie kitu. Kila wakati natamani niwe na wewe kwa ukaribu.
Asante. Haya, tutafuta pata breakfast sasa, ushaanza mambo yako.
Uongo haukuwahi kuishi, uongo haukuwahi kujirudia, lakini ukweli unaweza kujirudia na unaishi na unaupenda. Nakupenda zaidi. Yeah, so uhakika wa kupata breakfast, lakini hata tukipata breakfast hotelini tunaweza tukanunua na tukapata kile tunachokihitaji vile vile. Yeah, basi tukawe sawa.
Okay.
Asubuhi njema. Amka na bado pia. Wanyamwezi wenzako vijijini huko sasa hivi tayari washaamka, washakunywa, washapika kahawa, washajiandaa kwenda shambani. Wewe unajinyoosha nyoosha tu hapo.
No.
Ah, sawa.
Tekla, oh, uzawore mo Tekla, mwalimini we uzawore moyo ganeli